Nakuita.
Bisau, niendelee?
Naendelea, endelea.
Haya.
Nakuita mami. Start the program.
Haya, watu wa Kiminini, Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona nisalamie kwa hewa. Haya, asante. Mimi naitwa Caleb Amisi
NIC.
na watu wa Saboti wananiita Kijana Power. Na hapa Kiminini mnaniita aje? Asante sana. Nataka nilete kwanza rambirambi kwa niaba ya familia na pia wananchi wote wa Saboti ambao ni majirani wenyu. Wamenituma hapa kuja ku celebrate the life of this hero. Chairman Chebukati, of no doubt he was an astute leader, a principled, honest man, a bastion of democracy, a lawyer of high repute, and an internationally recognized icon of electoral process. Kama umesikia kizungu sema amen. Bas. Na mimi ni mbunge wa Saboti kwa chama cha ODM. Wengi hawajui kwamba the last membership ya chama ya Chebukati ilikuwa ODM. Na pia wengi hawajui kwamba Chebukati vied as a member of parliament on ODM ticket for Saboti constituency. Umejua huwezi kuwa ati referee na hujui kucheza hiyo mpira. So pia yeye alikuwa mchezaji wa hii mpira yetu. You cannot be a musician ukuje ufanyishe game ya Man U, si ndio? So this was also a politician. And that's why we are here on the behalf of the people of Saboti, where he vied as a member of parliament. Na kama kuna ndoto ya Chebukati ya kukuwa mbunge wa Saboti kwa chama cha ODM, mimi ndio nimetimiza. So kwa hivyo Chebukati, as you rest, mimi ndio nitimiza ndoto yako ya kuwa mbunge wa Saboti katika chama cha ODM. Na pia nimeona katika mtandao, you know I'm one of the most vicious leaders in this country. Ukikuwa mtu chora chora na kunyorosha vilivyo, si ndio hiyo? Na kama unaona Caleb hajawahi nyorosha Chebukati, inamaanisha Chebukati alikuwa mweupe kama pamba. If you see that I've never said anything against Chebukati, and I'm the most vicious, hata Ruto ananiogopa, akiona nimeongea najificha. Mimi ni hatari. Ni ukweli ama sio ukweli? Na niendelee kama nisiendelee? Wakienda na nyoro. Sasa ukisikia si kunyorosha Chebukati, my friend, this was a clean man. Na nikuambie, nimeona watu wengine wanasema Azimio ati walituibia kura. Na ule ambaye mnasema aliibiwa kura leo wamesalamiana na rais. Sasa mtaambia nini watu? Mtaambia nini watu? Mtajificha wapi? Wewe, you've never been a presidential candidate. You will never. Your parents has never been. Maybe hata mbinguni you will never be a presidential candidate. Na wewe huko unaongea unasema tuliibiwa kura. Na ule ambao unatetea saa hii as we speak wanakunywa chai wanacheka na Ruto State House. Utawaambia nini watu? Nawaambia kwa heshima ya hii familia, for the trouble they have gone through, kama uliongea mbaya kwa Chebukati, na Mungu anajua watu wake. God has ensured that before we bury Chebukati, Raila na Ruto wamesalamiana ndio muone. Hiyo ndio, that's how God works. So kama wewe ulitusi Chebukati kana uko hapa, ukuje waambie familia yako pole kabla Mungu hajakuchapa kiboko. Come and tell the family sorry for talking things that you do not know about. Na wale ambao wanataka kuja kwa siasa, siasa sio mchezo bwana. Wewe unakuja hapa unakuwa na vijana wanakupigia kelele, alafu unasema hiyo ni kura. Hiyo sio kura. Kura imenyamaza. Votes are silent. 2013 jaribu hii kiti nikaanguka ya Chicha Saboti. Na wakasema hii Maragoli haiwezi kupata kura kwa Bukusu. Nilipata kura ya Bukusu tena wote. So kama hii mambo ya Luhya Unity, mimi ndio najua Luhya Unity.
So Wetangula, mkikakaa hivi mtapata niko State House. Hivi hivi tu kimchezo tu nimefika mbele yenu. Because I know what Luhya unity means, ndio hiyo? Kama imekufikia habari sema Bwana asifiwe, Mungu abariki Caleb. Na the last kabla sijakaa, Azimio. Umejua ukisema kura, I went to Chebukati baada ya mimi kutoka kwa maandamano, because I know it comes from my area. Nikamuuliza kura inaibiwa aje? Akasema, "Caleb, you are a member of parliament. Uliiba kura?" Nikamwambia hapana. And the Chebukati said that in a polling station of 7, 6 candidates, you have an agent of the president, you have an agent of the governor, you have an agent of the senator, you have an agent of the women rep, you have an agent of the MP, and you have an agent of MCA. Nani ataiba kura yako? So kura haibwi, kura inatafutwa and the votes are silent. Msitafute kura na kelele alafu mkuja kusema imeibiwa. From now, this should be the last IEBC chairman to go through what Chebukati has gone through. As we bury him, this should be the last person to face the rest of Kenyan who have lost election. Na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa wa Saboti, anasema tushikane vile chairman alitaka, umoja na amani, ama namna gani? Nafasi hii namuita Bishop Didmus wa Baraza. Karibu sana Bishop.
Pandisha juu, pandisha juu kidogo. Haya, mama wetu Mary Wanyonyi Chebukati na familia yako, Speaker wetu of the National Assembly, viongozi wengi wajumbe wakiwemo na wananchi wote ambao wamekuja hapa, tumsifu Yesu Kristo. Mimi nimefika hapa kwa niaba yangu na ya familia yangu kuleta rambirambi zangu kwa ndugu jamaa na marafiki ya Chairman Wanyonyi Wafula Chebukati. Na ningependa kusema hivi, mahali Wafula Chebukati umelala, you should know that there is no crime that you ever committed in this country. When the nation needed you, you rose above yourself to execute a quasi-judicial function